Sasa mtakunywa wapi?
Tutajitahidi kufuata hata polini, maana vikundi mnafahamu viliko.
Kitu gani ambacho kinaweza kikafanya wewe upate corona?
Mimi ninavyojua kuhusu hii corona, tuepuke kwanza na haya makundi, maana tukishaelewa humo ndani tunashikana shikana, mara kujichumu ovyo, mara sigara zile kuvutavuta, mara kupeana sigara moja watu sita.
Unawaambia vipi watu ambao wanatumia sanitizer kwa ajili ya kujikinga na hiyo COVID-19?
Ndo maana kama unavyoona hivi sasa changamoto tuliyopata kwa ajili ya kuweka koki kama na wanawa nini, muda wote kuna wanawa sijui nini na nini, mbwana kama ganda nini, mambo yanazidi kuendelea pale.
Tuliongea sanitizer, unaifahamu vipi?
Sanitizer sema mimi kidogo thamani la saba failures, labda unaweza ukanikumbusha sanitizer maana yake ni nini?
Sanitizer ni kitu kinachotumika kwa ajili ya kujikinga na corona, wananawa mikono na kujipaka.
Corona. Sanitizer ni ugonjwa au ni kitu ambacho kinachotengenezwa kwa ajili ya kuzuia ugonjwa?
Sanitizer kitu kinachotumika kunawia kwa ajili ya kujikinga na corona, sanitizer.
Ambacho ni labda nikuulize kidogo, maana nielekeze kwa mfano ni ndoo au ni nini? Maana unavyo ni
Sanitizer ni sawa na dawa mfano Dettol ile ya kunawia.
sasa
Sanitizer wewe utumii?
naipata au ile ya kuofu hivi unaminya hivi alafu
Ehe, hiyo hiyo. Unanawa mikono. Wewe unatumia maski?
hapo nadhani nimeshakuelewa.
Maski unatumia?
Maski natumia pale hivi, hata saizi iko pale ofisini.
Inakusaidia kitu gani?
Hiyo kutoa toa uchafu, harufu mbaya mbaya nini na nini inanisaidia sana.
Okay, unamshauri Magufuli kuhusiana na hii COVID-19?
Sijakuelewa kidogo we.
Magufuli, Mheshimiwa Rais, unamshauri kitu gani kuhusu hii corona?
Sasa mimi ninachompendea huyu kiongozi wetu mzee, mimi namshukuru kwa hili jambo, maana anajitahidi sana kupingana na huu ugonjwa usifike huko, anatutetea sana. Mimi nampongeza, endelee tu kuzuia hivyo na sio wananchi tutajitahidi.
Amejitahidi kuzuia ugonjwa. Una
Sasa mimi sielewi, kwa mfano kama saizi ukifika kama hapa, sisi tutasogea kwenda mbele au tutavumilia hapa hapa kukaa hapa?
kwamba kuvumilia vipi bro, sijakuelewa.
Yaani kukaa hadi corona ikifika kama hapa Makambako, tutaenda Mtwango, Njombe au tutamloa mloa huko, tutabaki hapa hapa.
Mmeambiwa mtulie majumbani, msiende vilabuni kunywa, msifanye kila kitu, mjikae nyumbani kwa ajili ya kujikinga na corona.
Sasa tukikaa nyumbani tutakula nini? Tatizo ndio hapo. Hivi kama saizi kilabu hicho wameshafunga. Wafanyabiashara ni wengi wanayefanya asubuhi, wanauza kande, supu nini, unaanza kutoa roki asubuhi. Unajua jua likiwaka na ulanza haviendani. Wameshafunga saizi. Wewe unadhani atakula wapi kwa mfumo?
Nasikia wewe ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba.
Nampenda sana Alikiba na ninamkubali sana.
Nyimbo yake moja tuimbie. Nyimbo moja ya Alikiba.
Hapa sijui ni kugongele ngoma ya Masozi.
Imba Masozi.
Masozi. Sema kipengele hicho kikubwa ndiye jamaa kumwandaa. Ngoja nichague nyimbo nyepesi nyepesi naye ipendaga tu. Bwana Jose, nikumbushe nyimbo moja inayopigana pale kwa hili pale.
Bro. Hivi ukimkuta mwanao anakula watermelon utamfanya nini?
Anakula
Watermelon.
tampongeza tu, sasa afanyeje?
Kwa sababu gani? Utachukua hatua gani? Maana yaani tu upo mrudi nyumbani mke wako yupo afu yeye anakula watermelon utamfanya nini?
Sema nitakaa chini na kutafakari na kujiuliza kwa nini amefanya hivi. Maana huwezi ukaenda pupa ukafanya jambo ukamforce au mke wako ukamforce, inabidi umuulize. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kumpeleleza, na alafu cha pili sitavumilia kusikiliza maneno kama Tarek hapa anakuja kuniambia mke wangu nimemwona kilabuni. Tutasikiliza chini chini bila kumwambia yeye kwanza niangalie ni sahihi ama sio sahihi.
Hiyo ni kwa mwanao. Je, ukikuta mke wako anakula hiyo watermelon?
Basi atakuwa ashaamua yeye atafanyaje sasa.
Ukaingia pub nyumbani ukakuta mtoto wako kashika sanitizer utafanya nini?
Hivyo hivyo najitahidi au tukichunga tuache kwanza. Nilikuwa lengo langu ninao kujiepusha na ugonjwa wa corona kwanza.
Corona inatoka hapa yote.
Hapa inatoka vizuri tu. Ila mabuti kwa nimeshaosha.
Mabuti yashaoshwa kitambo sana. Shilingi ngapi bro?
Ili ni 12,000.
12,000 tu. Suruali shilingi ngapi?
Hii hapa 25.
Mzula.
Na mbona funguo ya gari ya ulinzi?
Fungua gari shilingi ngapi?
Hii hapa hii bwana, na kulingana na gharama ya gari yenyewe.
Shukrani mzee.